Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 5 Septemba. Wazo letu, unaposhindwa kufanikiwa jaribu tena. Unaposhindwa kufanikiwa jaribu tena. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 mstari wa 5. Bwana mkubwa, tumefanya ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ndugu msikilizaji, kuna askari aliyetoroka kwenye uwanja wa vita baada ya kuona kikosi chake kinaelekea kushindwa. Akiwa amejificha kwenye pango, aliona sisimizi anapanda kwenye jiwe, anavuta chakula. Alidondoka mara 9, mara ya 10 alifanikiwa kupanda. Askari alivyoona sisimizi aliyeshindwa mara 9, lakini mara ya 10 alifanikiwa, alitoka kwenye pango na kurudi kwenye uwanja wa mapambano. Alijaribu tena. Ndugu msikilizaji, kampuni ya uvuvi ya Simon na Andrea ilikuwa na kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini hawakupata chochote. Simoni Petro alimwambia Bwana Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Luka sura ya 5 mstari wa 5. Kwa lugha ya hospitalini, hao wavuvi walilala night. Maneno hayo yanaweza kuwa mdomoni mwa mwanafunzi, mwalimu, mchungaji, mfanyabiashara, mwanasiasa na daktari. Bwana mkubwa, tumefanya ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Wiki, miezi na hata miaka vyaweza kupita bila kupata chochote. Petro na wenzake walivuka vikwazo vya uchovu na kukata tamaa. Walijaribu tena. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi, hata nyavu zao zikaanza kukatika. Luka sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Hakuna ulinganisho kati ya kilichopotea kwa kutofanikiwa na kilichopotea kwa kutokujaribu. Watu wengi wanaoshindwa kabisa wanaacha kujaribu. Jaribu ushindwe, usishindwe kujaribu. Nakubaliana na Mure aliyesema, sijali kama nafanikiwa au nashindwa, ili mradi najaribu, natumaini nitafanikiwa. Mwisho wa kunukuu. Ingawa watu wanasema kuwa mwanzo mgumu, jaribu kupiga hatua ya kwanza. Umbali si hoja, hatua ya kwanza ndiyo ngumu. Unaposhindwa kufanikiwa, jaribu tena. Ndugu msikilizaji, tujioji, tutafakari namna gani kushindwa ni vijiria ya kushinda. Ili kujaribu tena, Mtume Simoni Petro na wenzake walivuka vikwazo gani? Hadithi juu ya askari aliyerudi uwanja wa vita inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tunaposhindwa tujaribu tena. Utusaidie tuvuke vikwazo vya kukata tamaa. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unaposhindwa kufanikiwa jaribu tena. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba na duka la vitabu RC Musoma. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.